Mchezo nataka tuucheze. Mchezo gani huo? Utakapofumba macho nitapotea kisha nitarudi. Sasa ndo mchezo gani huo? Upotee kwani wewe ni mzimu au? Amna, we fumba macho tu. Binti akafumba macho. Kufumba macho hivi? Mwenzake kapotea kweli. Baada ya sekunde kadhaa akamtokea nyuma, ndo akazidi kumwogopesha zaidi. Hivi ni wewe au? Huo ni utangulizi wa filamu hii inayoitwa Greed. Ninayekutafsiria naitwa Clever na hii ni Clever TV. Kitu cha muhimu, usisahau kusubscribe na kulike video hii ili uwe wa kwanza kupata filamu mpya nitakazokuletea. Ili kuwaje mpaka binti akaweza kumiliki uchawi au uwezo wa kupotea na kujirudi kimiujiza? Ilikuwa hivi, huyu jamaa anaitwa Elias na huyu aliyokaa pembeni anaitwa Jacob. Kwa pamoja ni marafiki. Jacob yuko anamuonyesha Elias gari lake jipya alilonunua, lakini Elias akijaribu kumuuliza rafiki yake amewezaje kununua gari jipya tena lenye gharama hivyo. Jacob anamjibu ni kupambana tu. Huyu mwanamke anaitwa Sara ambaye ni mchumba wa Elias, yaani wanaishi pamoja lakini bado hawajafunga ndoa, na yeye akaonyeshwa gari alilonunua rafiki wa mume wake, kisha akampa hongera. Usiku ulipofika, Elias hakupata usingizi kabisa, yani akawa anawaza tu, mbona rafiki yake ana maisha mazuri tu afu yeye bado yuko kwenye maisha ya ungaunga mwana. Akaamua kwenda barazani na kumpigia simu mshikaji wake ambaye ni Jacob. Bado anamdadisi rafiki yake amewezaje kuwa na maisha mazuri ghafla kiasi kile, na kuendelea kumwomba mpe hiyo michongo ili na yeye apate hizo pesa. Jacob raundi hii hakukataa kumpa michongo rafiki yake, akamwambia tu pakikucha waonane ili waongee vizuri. Huyu mdada anaitwa Jessica, ni rafiki yake Sara, anajishughulisha na kuuza nguo. Hapa ndo kaja kumuuzia rafiki yake, lakini Sara anasema kwa leo hana pesa, labda amwachie hiyo nguo, afu mpenzi wake akimpa pesa ndo amlipe. Elias yuko chumbani anamsikiliza mpenzi wake akiwa anataka kukopa nguo. Hiyo hali inamuumiza kichizi yani. Baada ya muda kidogo akapigiwa simu na Jacob kwamba wakutane ili ampeleke huko ambapo huwa anazivuna pesa, lakini kwa sharti moja tu, asimwambie mpenzi wake anaelekea wapi, na kama ikibidi kumdanganya amdanganye tu. Na hapa ndo ameshajiandaa. Mpenzi, mimi naenda kumuona mama mara moja. Unaenda kwa mama? Yuko salama kweli? Usijali, ni mzima wa afya kabisa, ila nimemkumbuka tu. Kisha akamwambia, lakini usijali, kwenye Christmas ijayo nitakupeleka kwa mama akujue, na baada ya hapo tutaanza mipango ya harusi. Kisha akaondoka. Binti alifurahi kinoma mpaka akaanza kuwaambia marafiki zake kuwa muda si mrefu anaenda kufunga ndoa. Kumbe waga wanafurahi eh? Huyu binti anaitwa Lydia, ni rafiki wa kushibana na Sara. Hapa kapigiwa simu na Sara akimwambia kuwa mpenzi wake kaondoka, hivyo anaboeka kukaa peke yake, kwa hiyo anaomba je kukaa huku mpenzi wake akirudi nyumbani na yeye atarudi. Lydia kukataa kwa sababu ni rafiki yake kipenzi ndo anakuja, japokuwa Lydia anaishi na kaka yake. Na hapa ndo amefika, akaenda kumuonyesha chumba chake juu. Sasa tangu Sara aje kuishi huku kwa Lydia, Lydia amekuwa akiota ndoto mbaya tu, tena zinazomhusu Sara. Baada ya kuota ndoto mbaya akaamua kushuka chini. Lakini kitu cha ajabu tena, usiku wa manane anamkuta Sara yuko barazani peke yake, tena kashika daftari na peni na yuko anaongea peke yake huku akiwa analia. Kumbuka ni usiku wa manane. Alipomuuliza kwa nini yuko hapo barazani muda huo, akamjibu kwa kupotezea mada tu. Leo tena Lydia kaota wamevamiwa na majambazi ndani ya nyumba yao, lakini kitu cha ajabu, Sara akawadhibiti majambazi na kuamuru wapigane wenyewe kwa wenyewe. Akastuka kutoka usingizini. Sasa alipostuka tu, Sara na yeye anaingia chumbani na kuanza kuihadithia hiyo hiyo ndoto aliyoiota rafiki yake. Alafu anamwambia nimekutania tu, kwani umeota hivyo kweli? Hoya, hebu sema ukweli, kama ni wewe usingeogopa? Yani kuna ndoto ambayo umeota kumuhusu rafiki yako, afu ulipostuka tu unamuona huyo huyo rafiki yako tena na kuhadithia mwanzo mpaka mwisho wa ndoto hiyo hiyo uliyoiota kumuhusu yeye. Sasa leo Sara yuko zake nje anafagia uwanja huku akiwa anacheza zake. Lydia akawa yupo na kaka yake upande wa ndani wakiwa wanamchungulia Sara kwa dirishani, kwa sababu wote hawamuelewi kwa vitu wanavyofanya sasa hivi. Ile wamezubaa kidogo tu wanamuona katokea nyuma yao, wakimuuliza anasema kapitia mlango wa jikoni. Ngoja kwanza, hivi unajua Elias alipomwaga mpenzi wake eti anaenda kumuona mama yake ilikuwa ni uongo? Ukweli ni kwamba alipelekwa kwa mganga na yule rafiki yake ambaye ni Jacob kwa lengo la kupata mali, na sharti lilikuwa ni kumtoa kafara ya kifo mpenzi wake ambaye ni Sara. Ndio yupo na mwili wa mpenzi wake hapa na umeshaanza kutoa harufu. Ngoja kwanza, kwa hiyo yule Sara ambaye yupo kwa kina Lydia imekuwaje? Maana huko anaonekana amekufa, afu kule anaonekana yuko hai. Hii inamaanisha kwamba Lydia anaishi na mzimu wa Sara kwa kujua kuwa anaishi na rafiki yake. Kumbe rafiki yake ameshauawa kitambo, na ndio maana amekuwa akimjia kwenye njozi mara kwa mara.
Leo Lydia akamuuliza Sara, lakini kumbuka huu ni mzimu wa Sara na sio Sara mwenyewe. Kwa nini uibadilishi hiyo gauni? Yaani tangu umekuja hutaki hata kuibadilisha hiyo nguo. Fanya uibadilishe bana. Mimi napenda kuvaa hii nguo kwa sababu sina gauni lingine zuri zaidi ya hili. Wakawa wameenda mahemezi mara moja. Lakini kitu cha ajabu, Lydia anaona kabisa yuko anatembea na Sara. Tena wanatembea wakiwa wanapiga story, lakini watu wanaomjua Lydia wanamuona kama yuko anatembea akiwa anaongea peke yake. Yaani namaanisha, si unajua ile hali ambayo ukikutana na mtu ambaye anaongea peke yake barabarani unamchukulia kama vile hazipo timamu kichwani, eh? Basi ndo anavyoonekana Lydia akiwa anaongea na Sara barabarani. Elias bado yupo na mwili wa mpenzi wake ambaye ni Sara, tena ameanza kutoa harufu. Masharti ya mganga anasema siende kuuzika mwili mpaka siku 7 ziishe. Lakini huyo huyo Sara aliyeuawa na mpenzi wake au mume wake mtarajiwa, huku kwa Lydia anaonekana ni mtu wa kawaida tu, na Lydia hajui kuwa kama Sara ameshafariki na huo ni mzimu wake. Jamaa akajikaza kiume, yaani kamuua mpenzi wake na anatakiwa alale naye chumba kimoja mpaka siku 7 zipite ndo aende kumzika. Usiku anatokewa na mauzauza, na sio alivyotegemea kwamba baada ya kumtoa kafara mpenzi wake nafsi yake itaanza kumsumbua kiasi hiki. Mwisho wa siku uvumilivu kamshinda, ikabidi amwite rafiki wa Sara ili amwambie ukweli tu. Lydia akafika mpaka anapoishi Elias. Si anajua kaitwa na shemeji yake, lakini alipoingia ndani akaanza kuhisi harufu kama vile kuna mzoga. Baada ya muda kidogo, Elias anatokea chumbani akiwa analia, akaanza kumwelezea kuwa Sara ameshafariki, lakini Lydia haelewi kwa sababu yeye anajua Sara yuko hai na kamwacha nyumbani kwake. Hata ungekuwa wewe ungestuka kwanza. Yani umemwacha ndugu yako nyumbani kwako, afu huko ulipoenda unaambiwa huyo unaishi naye huko tayari ameshakufa kitambo. Ni kama vile mazingaombwe eti. Sasa Lydia ikabidi amuulize Elias, na hiyo harufu ya kama mzoga inayosikia humu ndani ni ya nini? Elias akamjibu huku akiwa analia, ni maiti ya mpenzi wangu Sara, naomba mnisamehe sana, sikutegemea kama itakuwa hivi. Hapo Lydia ndo akaanza kuamini. Elias baada ya kumwambia ukweli shemeji yake, yani rafiki wa marehemu Sara, alianza kupatwa na ukichaa wa ghafla. Huku kwa kina Lydia, Sara ambaye ni marehemu kwa sasa yuko anapiga story na kaka yake Lydia, tena wakiwa wanafurahi kinoma yani. Sara si unajua kwa sasa si binadamu wa kawaida. Alipohisi tu Lydia ameshajua ukweli na yuko anakuja hapo nyumbani, akaamua kumwaga kaka yake Lydia. Ngoja niende jikoni mara moja. Wakati huo huo Lydia ndo anafika nyumbani. Kitu cha kwanza akamuuliza kaka yake, Sara yuko wapi? Kaka yake akamjibu, kamwangalie jikoni maana kaniaga anaelekea huko. Lydia akaelekea jikoni kumwangalia, lakini hakuwepo. Ikabidi aende kumwangalia na chumbani kwake. Sara hakuwepo pia. Akajaribu kukagua vyumba vyote tena akiwa anamuita na jina. Kwa bahati mbaya Sara hakuwepo. Elias ndo kashakuwa chizi kwa sababu kashindwa kutimiza masharti ya mganga ya kukaa kimya bila kuitoa hiyo siri kwa mtu yeyote na kuishi na maiti ya mpenzi wake ndani ya siku 7 kisha akaizike. Ndo kashindwa. Lydia na kaka yake baada ya Sara kupotea nyumbani kwao tena kwenye mazingira ya kutatanisha, ndo akaamini kuwa walikuwa wanaishi na mzimu wa Sara na sio Sara mwenyewe. Licha ya jamaa alipatwa na uchizi, rafiki wa Sara walimtafuta na kumpata na kuwaleta jeshi la polisi kumkamata. Tena mzimu wa Sara ukiwa pembeni unashuhudia tukio zima. Wema ni akiba na dhulma haidumu. Maamuzi ni yako sasa, chagua kimoja. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.